Hivi ndivyo mtukutu El Chapo tarehe 8 Januari 2015 chini ya Operation Black Swan alivyokamatwa tena. Ukiambiwa utaje magereza yenye ulinzi wa hali ya juu hapa duniani, huwezi acha kutaja gereza la Arch Florence. Hili ni gereza lililopo mjini Colorado, Marekani, lililoanzishwa mnamo mwaka 1994. Arch Florence ambalo watu wengine hupenda kuliita Alcatraz of the Rockies ni gereza lililo na ulinzi wa daraja la juu kabisa, yani super maximum security prison, ambalo ni mahsusi kushikilia watu waliotenda makosa makubwa makubwa pamoja na wale wahalifu watukutu ambao wameshindikana katika magereza mengine. Inatajwa kwamba kwa pale Marekani US, hili ndilo gereza pekee la daraja la juu, super maximum security. Ikumbuke kwamba magereza yametofautiana kulingana na madaraja ya ulinzi, yani security levels. Tukienda nchini Mexico tunakutana na gereza la Federal Social Redemption Central nambari 1. Hili ni gereza lenye ulinzi madhubuti sana nchini humo ambalo lipo katikati la daraja la maximum security, japokuwa lina sifa zote za kuwa katika daraja la super maximum security prison. Gereza hili maarufu kama Altiplano lilijengwa mnamo mwaka 1988 na kuanza kupokea wafungwa wa kwanza mwaka 1991, na ndiyo gereza pekee nchini Mexico linaloaminika kuwa na ulinzi wa hali ya juu. Kutokana na kuwepo kwa ulinzi mkali, ilikuwa si rahisi kwa mfungwa kutoroka, kwani gereza hili huwa na kamera zenye kumulika maeneo mbalimbali ya gereza hilo. Mfano, katika gereza hili kuna kamera za usalama zilizofungwa kwenye kila selo ya mfungwa isipokuwa tu sehemu ya maliwato. Sasa basi, licha ya kuwepo kwa walinzi wakali katika gereza hili, kuna tukio moja ambalo limewahi kutokea miaka ya hivi karibuni ambalo liliushangaza ulimwengu mzima. Unajua ni tukio gani hilo? Ngoja nikupe habari. Ilikuwa ni siku tulivu ya tarehe 11 Julai ambapo shughuli za kila siku katika gereza la Federal Social Redemption Central Number 1 zikiwa zinaendelea kama ilivyo kawaida. Security camera zilikuwa zikimulika katika kona ya gereza kuwatazama wafungwa wakiwa kwenye selo zao. Lakini ghafla maskari wakagundua kuna mtu mmoja haonekani kwenye video za kamera. Walipojaribu kuangalia vizuri, wakaona kwamba mara ya mwisho alionekana saa 2:50 usiku, ambapo video zilimuonesha akiingia maliwato. Ikumbuke kwamba katika kila selo kuna sehemu ya maliwato, bafu na choo, lakini kutokana na kuheshimu haki za binadamu, sio vyema kuweka kamera katika sehemu za faragha ikiwemo maliwato. Hivyo tangu mfungwa yule aingie maliwato zilipita dakika takribani 25 bila kurejea, hali iliyowapa wasiwasi maskari magereza. Ndipo wakaamua kwenda kukagua kwenye selo ya mfungwa huyo. Maskari waliingia kwenye choo cha yule mfungwa, lakini kitu walichokiona kiliwafanya wabaki midomo wazi na kutoamini walichokiona. Je, unajua waliona nini? Taarifa za kutoroka kwa El Chapo zilimfikia rais wa Mexico, Bwana Pena Nieto, wakati huo akiwa safarini kuelekea Ufaransa akiambatana na baadhi ya viongozi wa baraza la mawaziri. Hivyo waziri wa mambo ya ndani wa Mexico, Osorio Chong, alirudi Marekani nchini Mexico. Alirudi mara moja nchini Mexico na kuitisha kikao cha dharura kujadili mikakati ya kumpata gwiji huyu wa madawa ya kulevya. Walitangaza dau la dola milioni 3.8 US dollars kwa yoyote atakayefanikisha kukamatwa kwa El Chapo. Pamoja na hayo, serikali ya Mexico iliomba msaada kutoka kwa serikali ya Colombia. Hapa tunaona walimchukua jenerali wa polisi mstaafu kutoka Colombia aliyeitwa Rosso Jose Serrano pamoja na wenzake ili kwenda kusaidia kupanga mikakati ya kumsaka El Chapo. Huyu jenerali mstaafu Rosso Serrano ni moja kati ya maofisa waliowahi kufanya msako wa kumpata gwiji wengine waliowahi kuitishia ulimwengu miaka ya nyuma kama Pablo Escobar, na kufanikiwa kudhoofisha genge lake la Medellin Cartels, la Medellin Cartels. Kama aliweza kutoroka jela mwaka 2001 na kupatikana baada ya miaka 13, je, tutaweza kumkamata tena? Lini na wapi? Hayo ndiyo maswali yaliyokuwa yakitanda kwenye vichwa vya maafisa usalama wa Mexico na Marekani juu ya gwiji huyu mtukutu Joaquin Guzman maarufu kama El Chapo. Lakini kwa takribani miezi 6 vyombo vya ulinzi vya Mexico kwa kushirikiana na Marekani Vilifanya kitu kinachoitwa Operation Black Swan. Hii ni operation iliyolenga kumkamata El Chapo ambayo ilizaa matunda siku ya tarehe 8 Januari 2015 kwa kushuhudia El Chapo anakamatwa tena kwa mara ya pili. Alikamatwa huko mjini Los Mochis baada ya mipango ya kurushiana risasi baina ya vyombo vya usalama na genge la El Chapo Sinaloa. Lakini usifikiri kwamba zoezi la kumkamata lilikuwa rahisi kama unavyodhani. La hasha, zoezi lilikuwa gumu kama hivi. Baada ya kupata taarifa kuwa kuna watu wenye silaha wamo ndani ya nyumba moja iliyomo mjini Los Mochis kaskazini mwa Sinaloa, kikosi cha watu 17 kutoka jeshi la maji la Mexico pamoja na wajeshi wa nchi kavu na askari polisi wa Mexico walivamia hapo mara moja. Nyumba hiyo haikuwa ngeni kwao, kwani miezi michache nyuma ilikwisha kuweka chini ya ulinzi wa askari. El Chapo akatoroka kupitia chumba cha siri na kwenda kuibuka kilomita 1.5 kutoka kwenye nyumba ile. Kisha akaiba gari na kukimbia nalo. Taarifa za kuibiwa kwa gari ziliwafikia polisi ambao walipima mwendokasi na kusema gari hilo litakuwa umbali wa kilomita 20 kusini mwa mji wa Los Mochis. Wakazingira eneo hilo, wakafanikiwa kumkamata. Baada ya kumkamata walienda naye moja kwa moja hadi uwanja wa ndege wa Los Mochis ambapo alisafirishwa hadi mjini Mexico City. Hapo ilichukuliwa helikopta iliyomrudisha moja kwa moja kwenye gereza la Federal Social Redemption Center nambari 1, lile lile aliyotoroka. Katika zoezi la kumkamata El Chapo, watu watano kutoka kwenye genge la El Chapo waliuawa huku 6 wakishikiliwa huku askari mmoja akifariki. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa serikali ya Mexico, Marekani na nchi zingine. Kwa kuonesha furaha yake, Rais wa Mexico Bwana Pena Nieto alituma ujumbe katika ukurasa wa Twitter akiandika, "Mission accomplished, we have him." Lakini kitendo cha kukamatwa kwa El Chapo hakikumwacha mtu salama, kwani miezi michache baadaye Vincent Zakaria, jaji aliyekuwa akiendesha kesi El Chapo, aliuawa. Inasemekana waliohusika na mauaji ni watu kutoka kwenye genge la Sinaloa Kata waliochukizwa na kukamatwa kwa bosi wao. Januari 2017, baada ya mchakato wa muda mrefu, serikali ya Mexico ilikubali kumhamisha El Chapo kutoka Mexico kwenda Marekani kukabiliana na kesi yake zilizokuwa zinamkabili. Alipofika alipandishwa mahakamani katika mahakama ya shirikisho iliyopo Brooklyn ambapo ilisomwa mashtaka yake. Licha ya kuwa alikana kuhusika na mashtaka hayo, tarehe 12 Februari mwaka 2019 El Chapo alikutwa na hatia ya makosa 10 yanayomkabili na hatimaye tarehe 17 Julai mwaka 2019 Jaji Cogan alimhukumu El Chapo kifungo cha maisha jela pamoja na miaka 30, faini ya dola milioni 12.6. Na hiyo ndio ikawa hitimisho ya Joaquin Guzman maarufu kama El Chapo. Japokuwa wapo wanaojiuliza maswali, je, atafanikiwa kutoroka tena? Na kutokana na maswali hayo, kuna kila dalili ya El Chapo kuhamishwa na kupelekwa kwenye gereza lile lenye ulinzi mkali kuwahi kutokea duniani, Ads Florence. Makala hii imesimuliwa na mimi Jecha Swahili. Wote tutapata vizuri katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza na makengele katika channel yetu ya YouTube. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya vizuri sana.